Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Kwa kweli, na sitaki ionekane kana kwamba mie ni mtu nayeona mambo kuwa hasi, lakini kwa kiasi fulani tunaishi katika eneo la vita. Kuna vita duniani. Kila mahali unakokwenda leo kuna vita, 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 vita. Vita serikalini, vita katika nchi zinazoendelea, vita kila mahali. Kuna vita katika akili zetu. Roho zetu zinajua lile liliko sawa, lakini adui atajaribu kuja kinyume cha akili zetu. Je, kuna yeyote ambaye amekuwa na vita akilini mwake hata leo tu? Hata mimi pia. Na kitu cha kuvutia juu ya hilo ni kwamba huwezi kujua haswa utakumbwa na hilo siku gani, au huenda itakuwa vibaya jinsi gani. Kwa sababu fulani, jana akili yangu ilikuwa imejaa vitu vya ajabu ajabu. Ilikuwa kama, yani, niliona kila mtu ana kasoro. Je, umewahi kuwa na siku kama hizo? Ni kama kila siku napigana vita. Mimi si mtafutaji makosa, mimi si mtafutaji makosa, mimi si mtafutaji makosa, mimi si mtafutaji makosa. Ninaona vitu, ninatamani kama singeweza kuona mengi, lakini sharti niwe hivyo ndo nifanye kile ninachofanya. Kwa hivyo sitamani kutoona mengi yanaendelea, lakini natamani ningeweza kuona vitu kwa kuchagua, ili niweze kuona yale yote mazuri wanayotenda watu wote. Oh, wakati mwingine una mawazo kama haya, siwezi kufanya hivi tena. Na Ibilisi anafikiria na kusema, hupi? Huwezi kujua haswa. Sasa leo kila kitu kina heri zaidi. Mnajua? Jana nilikuwa naumwa na kichwa sana, leo kimeacha. Jana nilikuwa na kila aina ya matatizo katika koo langu, leo limeacha. Lakini ni hivi. Jana nilijifanya niko sawa kama nilivyo leo. Leo ni rahisi kidogo. Hatupati ushindi kwa sababu hatuhisi vizuri. Ndiposa tuna nguvu za Mungu. Oh jamani, hili ni zuri sana kwenu ndugu. Hata ikiwa haulihitaji, nitajihubiria mwenyewe. Ninafurahi kujihubiria mwenyewe wakati wowote. Na tuna vita katika roho. Wow. Mnajua, kuna hii dunia tunayoiona. Kisha tunasikia mbinguni kukizungumziwa, lakini kuna aina nyingi ya nafasi za anga hapa na pale, na huko ndiko kunakokaa hawa pepo wachafu. Na hata ingawa hatuoni pepo, na unajua wakati mwingine unapofikiria juu ya ibilisi na pepo, unapata hizi picha za vitu vya ajabu ajabu tunavyoona kwenye TV au popote kwingine. Sipendi hata mfikirie namna hiyo. Kile ninachotaka mfanye ni kutambua ushawishi wa adui. Usijaribu kuzunguka ukitafuta pepo kila mahali na umtoe. Tambua ushawishi wa kazi ya pepo. Amen. Nikilalamika si Mungu. Nikijaribiwa kuwa mbinafsi si Mungu. Nikikasirika na kukataa kusamehe si Mungu. Nikitoa kile kizuri zaidi nilicho nacho kwa sababu ninahisi kuongozwa na Mungu kufanya hivyo, hata ikiwa sitaki kufanya hivyo, ni Mungu. Nikitimiza yale niliyomwahidi mtu, hata ingawa ninaumia sana kiasi cha kuhisi kufa, huyo ni Mungu. Mnajua, nyinyi ni werevu sana kushinda vile mnavyoweza kufikiria. Yaani, ninaweza kuwapatia mtihani wa nini ni Mungu na nini ni Ibilisi, na kila mmoja wenu angepita. Mngeweza, mnajua, tunajua, sisi sio mbumbumbu, tunajua. Kwa sababu tuna nia ya Kristo, kitu moja tunachohitaji ni kutenda na kuwa macho. Na haswa kusema kweli, ingawa mwili wako unaweza kuwa unasema hii inaonekana ni kazi ngumu sana.
Lakini roho yako, ukifuata yale yanayoendelea katika roho yako sasa hivi, utahisi msisimko, uhai na ari ndani yako, kwa sababu hakuna anayependa kukaliwa wakati wowote. Hakuna anayetaka adui achukue nafasi na kumtawala. Tumejengwa na Mungu ili tutawale. Mtatawala kama wafalme maishani mwenu kupitia Yesu Kristo. Biblia inasema, tawaleni kama wafalme kupitia Yesu Kristo. Adamu alipowekwa kwenye bustani, Mungu alimwambia aitawale, aitunze. Ilikuwa himaya yake. Uko kwenye mamlaka hapa. Tunajua juu ya Korintho 2:14-5 inayosema akili huvamiwa na fikra na nadharia na aina zote za mawazo yasiyostahili. Silaha za vita vyetu si za mwili, silaha za nyama na damu, lakini zina nguvu mbele za Mungu kupindua na kuharibu ngome. Tuna silaha. Hii ni silaha. Mnajua, sidhani huwa naja hapa bila hii mkononi mwangu, hata ikiwa sitaitumia. Hata ikiwa sitatumia kuangalia kitu au ninafanya kitu katika ibada ambacho hakihitaji hii, ninaibeba kwa sababu najua ni tishio kwa adui. Kwa kuibeba tu ninasema ninategemea hii, maisha yangu yako katika hii, haya ni maisha yangu. Unapaswa kudhamini Biblia yako. Nafikiri kuna manufaa katika kuibeba popote pale, hususan ikiwa kweli unaamini ina kitu gani. Kwa hivyo neno la Mungu ni silaha. Sifa na shukrani ni silaha. Hakuna kitu kinachomudhi adui zaidi kama wakati ule anapokujia na wewe ukae chini na kufungua kinywa chako na kushukuru kwa kila kitu unachoweza kufikiria. Hiyo ndiyo njia ya kupiga vita. Tuna silaha, tunapaswa kuzitumia, lakini tujue ukweli ndipo tuweze kufanya hivyo. Sasa hebu na tuangalie Luka sura ya 4. Hivi vita vyote vilivyoendelea kati ya Yesu na Ibilisi ni vya dhamani sana na ni vyema tukisoma haya. Sawa. Na Yesu akiwa amejaa, kifungu cha kwanza. Na Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Ninaweza kukita mizizi hapo. Akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Watu wengi sana wanataka kujazwa na Roho, lakini hawataki kudhibitiwa na Roho. Hata hivyo, sina muda wa hayo. Alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho Mtakatifu kwa muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Asante Roho Mtakatifu. Yaani, jamani Mungu, nilidhani unanipenda. Nilidhani naelekea nchi ya ahadi. Lakini unajua nini? Unapotoka Misri ambako ni kule kugeuzia mgongo dhambi zako na kupokea maisha ya Kristo, unaelekea katika nchi ya ahadi, lakini lazima sote tufunge safari ya kupitia jangwani. Na jangwa ni lile linaishi katika nafsi. Tunapaswa kujifunza kuishi katika roho na si kuishi katika nafsi. Na kwa hivyo Roho Mtakatifu alimuongoza kwenye kipindi kigumu ambapo ingebidi apambane na Ibilisi. Na unajua ni kwa nini? Kwa sababu nafikiri ilikuwa idhibitike wazi kwamba alijua yeye ni nani, na ilikuwa idhibitike wazi kwamba yeye ni nani, na mtaona wakati vita hivi vitakapoisha. Kisha Yesu akaanza huduma yake ya umma ikiandamana na ishara, miujiza na nguvu. Goliathi, Daudi ilibidi akutane ana kwa ana na apambane na Goliathi. Kabla, lilikuwa moja ya yale mambo alikuwa hana budi kuyapitia kabla hajavaa taji. Alitiwa mafuta kuwa mfalme miaka 20 kabla hajavaa taji. Moja ya mambo ambayo alikuwa hana budi kutenda ilikuwa ni kupambana na Goliathi. Jambo lingine alilokuwa hana budi kutenda lilikuwa ni kupitia majaribu yake kwa kutendewa vibaya na Sauli. Jamani, sasa wakati alipokuwa akisubiri kwa imani ukombozi wa Bwana. Huo ni mfululizo mwingine mwenye sehemu 4.
Na siku hizo alikuwa hali kitu, na zilipotimia aliona njaa. Na kifungu cha 3 kinasema, Ibilisi akamwambia. Mmewahi kutambua kwamba wakati mwingine Ibilisi husubiri hadi wakati ule uko chini? Lakini yeye huongea nami zaidi wakati nimechoka sana kushinda wakati sijachoka. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Na ninapenda hiyo kwa sababu alikuwa anavamia utambulisho wake. Naam, ikiwa Mungu anakupenda basi mbona una tatizo hili? Ikiwa umeokoka basi mbona unatenda jinsi hii? Tunahitaji kujua jinsi ya kurudi na kusema, mimi ni wa Mungu, sikuhusu na chochote. Amen, mimi ni wa Mungu, sikuhusu na chochote. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Na Yesu akamjibu, imeandikwa. Hilo ndilo jibu pekee unalopaswa kumpa adui. Imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja, katika kufumba na kufumbua. Ibilisi akamwambia, sasa angalieni hili, nitakupa nguvu hizi zote na mamlaka. Tayari alikuwa na nguvu na mamlaka, na fahari yake, uzuri wake wote, ubora wake, ukuu wake, hadhi na neema. Sasa angalieni hili, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Nani alimkabidhi? Adamu. Lakini hakujua kwamba anapambana na mtu mmoja ambaye yeye pekee angeweza kuutoa tena. Mengi sana yalitendeka katika nyika hiyo katika siku hizo 40. Kifungu cha 7, basi wewe ukisujudu mara moja tu mbele yangu. Napenda ule uongo wa mara moja tu. Oh jameni, ni mara moja tu, na kila mtu kazini hufanya hivyo. Jamani sasa, yani jameni, ni mnajua ni dhambi ndogo tu. Je, mnajua kukubaliana na dhambi ni nini? Inamaanisha kukiuka kidogo tu kile unachojua ni kweli. Kidogo tu, ule uongo wa kidogo tu, uongo wa mara moja tu. Ikiwa utanisujudu tu hiyo mara moja pekee, ingechukua tu hiyo mara moja na hatungekuwa hapa leo. Hebu fikiria ile gharama ingaliyolipwa ikiwa angesujudu na kufuata ule uongo wa mara moja tu. Na Yesu akamjibu, ninapenda hiyo, nenda nyuma yangu shetani. Hapo sasa. Jamani, unaweza kufanya hivi mara moja tu. Yaani kila mtu hufanya hivyo. Nenda nyuma yangu shetani. Akafungua kinywa chake na akamweka adui mahali pake. Rafiki. Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye pekee. Mstari wa 9, akamuongoza. Mnaona hakati tamaa kwa urahisi vile. Akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Hapa anavamia tena utambulisho wake. Adui anapenda sana kutumia hii. Ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini kutoka hapa, kwa maana imeandikwa. Sasa Ibilisi anamnukulia andiko. Yaani ni kama sawa, unataka kucheza huo mchezo? Ninajua baadhi ya mambo hayo pia. Unajua adui anaweza kukunukulia andiko nje ya muktadha wake wakati usiofaa. Kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Na Yesu akamjibu akamwambia, maandiko yanasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Sawa, kifungu cha 13 ni muhimu kuona hili. Basi alipomaliza kila jaribu, mzunguko kamili wa majaribu, lazima uelewe kwamba wakati mwingine majaribu haya na matatizo huja katika mzunguko.
Ni kama gari moshi, unajua kuna gari nyingi ndogo kwake, na lazima usimame imara kwa zaidi ya dakika 5 au saa moja. Alipomaliza mzunguko wa majaribu, sasa hii si habari njema, lakini lazima muone hii. Ibilisi alimwacha kaida zake kwa muda. Alimwacha, yani aliachana naye hadi wakati mwingine ufaao na uliokubalika. Oh, kweli, nilidhani tulimaliza hilo. Unaona, wakati wote anatafuta nafasi. Lazima tuwe werevu ili tusimfungulie mlango wakati wote. Jamani, sasa lazima tuwe werevu vya kutosha ili tuache kumfungulia mlango. Sasa mnajua ni juu yako kuamua ujumbe huu utaufanyia nini. Ni juu yako kabisa. Unaweza kuendelea kukosa nguvu na kujihurumia na kujisikia na siwezi, hii ni kali na mtu anapaswa kutatua hili, mtu anapaswa kufanya hivi. Au unaweza kusema, angalia, ninajua mimi ni nani katika Kristo, nina nguvu, nina mamlaka, nitawajibika kwa ajili ya maisha yangu na nitakuwa yule mtu ambaye Mungu anataka niwe, nitende kile anachotaka nitende na niwe na kile anachotaka niwe nacho. Amen. Na si lazima uwe na nia ya uovu. Chochote ufanyacho, usifikirie na kuongea juu ya ibilisi wakati wote. Tambua tu kwamba una mamlaka juu yake. Jifunze kutambua tunda lake na umpinge kila anapokujia. Bwana, kama kila mwamini angesikia haya siku mbili baada ya kuokoka. Sasa nitakaa hapa na nipige gumzo nanyi kidogo. Ni moja ya mazungumzo ya mama, sawa? Ninaketi kwa haya. Sasa nimekuwa na kitu moyoni mwangu na nitaenda kufundisha zaidi juu ya hili, lakini nitalijaribu kwenu. Mimi kama mwalimu husumbuliwa sana na ukosefu wa ushindi ninaoona katika maisha ya Wakristo kwa jumla. Sasa hiyo haimaanishi kwamba hakuna mtu mwenye ushindi. Yaani nina hakika kuna watu wazuri wenye nguvu na washindi katika chumba hiki na wanaoangalia TV. Lakini kwa jumla sisi hatuvutii ulimwengu. Nikisema sisi ninamaanisha kanisa la Kristo. Ukristo ni tunapaswa kuteka ulimwengu kwa fujo. Ninamaanisha kila mtu ni awe kama Mungu wangu, watu hawa wako tofauti, unajua. Tukirudi katika Agano la Kale, kulikuwa na nguvu sana kwa Waisraeli katika nyakati fulani, wakati walipokuwa wakienenda katika makubaliano na Mungu, hivi kwamba mataifa mengine yaliwaogopa sana. Na Wakristo wengine ambao hawana ushindi wowote huenda kanisani, kusoma Biblia zao, kutoa sadaka. Na kwa hivyo nikaanza kutafuta majibu, na ninataka kuambia, na tafadhali mnisikie, kuna tofauti kubwa kati ya kusoma Biblia yako na kujifunza neno la Mungu. Sasa ninaona hapa ndipo palipo na tatizo kubwa. Na pia ninafikiri watu wengi husoma neno la Mungu kama jukumu tu, kwa sababu kwa kiasi fulani wanadhani kwamba Mungu ataudhika kidogo asipofanya hivyo. Weka wakati wako ndani. Nilisoma sura moja kwa siku kwa miaka mingapi? Singekuwa nimewaambia dakika 5 baada ya kusoma vile ilivyosema, lakini nilihisi vizuri kwa sababu nilisoma. Na kisha nikapata moja ya hii mpango, soma Biblia kwa mwaka mmoja, na ninamaanisha hilo ni lengo kubwa. Sisemi kwamba msiwe nao, lakini motisha yangu ilikuwa makosa. Nilikuwa ninajaribu kushinda kitu fulani ili niweze kusema kama kila mtu katika kikundi, ninasoma Biblia nzima kwa mwaka mmoja. Si kusoma kujifunza chochote. Nilifanya hivyo si kwa kupata ubora wake, lakini wingi wake. Ilibidi nisome sura 6 kwa siku ili nisiachwe nyuma na nisome Biblia yote kwa mwaka mmoja. Na hicho ndicho nilichojali sana, kuona nimesoma sura 6 kwa siku. Roho Mtakatifu aliniambia hivi wakati nilipomaliza, kwa hivyo ulijifunza nini? Na sitasahau kile Mungu alichoweka moyoni mwangu. Ingekuwa bora kama ungesoma kifungu kimoja na kukitafakari hadi upate kitu kutoka kwake. Kwa hivyo usiliendee neno la Mungu kwa wingi. Wakati wote liendee upate ubora. Ukilichukulia hili ili ulisome. Sasa ninajitayarisha kusema kitu mnachohitaji. Usilifungue na kulisoma isipokuwa uwe unanuia kulitii. Sasa mnaweza kuniamini, nimekuwa nikifanya hivi kwa muda mrefu, na ninajua kwamba ninajua kwamba ninamsikia Mungu katika hili. Watu, si watu wote, lakini watu wengi hawaliendei neno la Mungu kwa jinsi lilivyo. Hebu niwaambie, kuna maisha hapa ndani. Hii ni silaha dhidi ya adui. Hii ina nguvu za kufanya upya nia yako, kubadilisha maisha yako, kuponya kupondeka kwako. Hakuna swali ulilonalo ambalo halijajibiwa katika kitabu hiki cha ajabu. Hakuna tatizo ulilonalo ambalo huwezi kupata jibu lake hapa ndani. Hapa ndani utakuta upendo ule unaotaka. Utapata kukubaliwa kule unakotaka. Utapata kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Utapata faida na haki na ahadi na nguvu na baraka. Lakini kuna kitu kimoja ambacho hatukizungumzii vya kutosha. Mungu anasema, nimfanye vile ninavyosema. Sasa unaona, hata mpigi makofi kwa hilo. Ndiyo, kuna neema ndani yake. Hatuwezi kupata chochote bila neema ya Mungu. Kila tunachopata ni kwa neema ya Mungu, lakini hiyo haimaanishi hatuna sehemu yetu. Unaona, sisemi tu, yani ninajua mimi ni nani katika Kristo sasa. Ninajua. Na ninamaanisha nilikuwa na hatia sana, niliyehukumiwa na nilikuwa na aibu sana, na nilijihisi vibaya sana kwa miaka mingi sana hata kama Mkristo. Joyce, sasa uliweza kushinda namna gani? Kujifunza. Kujifunza. Kuandika kwa kirefu kila andiko katika Biblia linalohusu haki, juu ya hakuna hukumu, yanayohusu kukombolewa kutokana na aibu, kuangalia maneno kwenye kamusi, kuangalia maneno kwenye itifaki ya Vine, kujifunza, kujifunza, kusoma vitabu, kusikiliza CDs, kukiri kwamba mimi ni mwenye haki wa Mungu katika Kristo. Pengine unasema ilichukua muda gani? Miaka michache. Lakini nilifaulu. Nilifaulu. Na sasa Ibilisi hawezi kunifanyia hivyo tena, kwa sababu haiko kichwani tu, iko ndani yangu. Na ninatamani ningeweza kuwafungua na kisha kuwakaririsha haya na kisha nikawafunga tena. Lakini lazima niwe wazi na nyinyi na kuambia kwamba siwezi. Unaweza kumpeleka farasi mtoni, lakini huwezi kumlazimisha kunywa maji. Na ninawaambia tu kwa njia ya wazi na ya rahisi kadri ninavyojua, na watu watasikia haya kutoka kwangu kwa muda. Tenga muda wa kujifunza. Tutakuwa tunatoa changamoto kutoka kwenye huduma yetu kwa watu kwamba wafunge pamoja nasi kwa siku 30, na kile kitakachotokana na mfungo huo ni kutenga nusu saa kila siku kujifunza. Kwa kweli tunaweza kufanya hivyo. Ikiwa unajifunza tayari, basi dakika 30 za ziada kwa siku, na ikiwa hujifunzi kamwe, basi anza na dakika 30 kwa siku. Nina shughuli mingi sana. Ondoa kitu kimoja kati ya maisha yako ya shughuli nyingi. Usifanye nishuke hapo chini na kukupata. Ikiwa una saa moja kazini ya kula chakula cha mchana, tumia nusu ya muda huo na ujifunze. Ikiwa utaenda kuwa mkereketwa, tumia nusu hiyo nyingine na uombe. Yamkini unaweza kufanya hivyo kwa kuruka mlo mmoja, au ule haraka sana kisha utumie muda uliosalia. Hebu niwaambie kitu sasa, niangalieni. Tunapata muda wa kufanya kile haswa tunachotaka kufanya. Tunapata muda wa kufanya kile haswa tunachotaka kufanya. Mnajua njia nzuri zaidi ya kufaidika na jambo kama hili, au hata unaponitazama kwenye TV, Na pengine wakati wote hauko mahali ambapo unaweza kuandika notes, lakini kama unaweza hata kuandika marejeo ya maandiko ninayohubiri, kisha baadaye uchukue Biblia yako na urudi uombe, Roho Mtakatifu nifundishe. Mimi ni mwalimu wenu, lakini si yule mwalimu, na sifanyi kazi yangu vizuri ikiwa siwaelekezi kwake. Kwa hivyo chukueni yale ninayowafundisha, kisha mwende kwa mwalimu Roho Mtakatifu na mseme, sasa nisaidie kuweka haya maishani mwangu, nionyeshe jinsi ninavyoweza kufanya hivyo.